Oparesheni ya usalama inayoongozwa na Kenya nchini Haiti inaendelea kuyumba baada ya Marekani kukatiza ufadhili wa fedha kwa maafisa wa Kenya. Licha ya waziri mwandamizi Musalia Mudavadi kuwahakikishia Wakenya kuwa oparesheni hiyo iko imara, duru za kuaminika zinaarifu hali ni tofauti. Dennis Aseto na kina cha taarifa hiyo.
Licha ya Marekani kukatiza ufadhili wa operesheni ya usalama nchini Haiti, Kenya iliwatuma maafisa wengine 168 kuwapiga jeki wenzao wanaokabiliana na magenge sugu nchini humo. Operesheni hii inayoendelea kukumbwa na changamoto za kifedha imewafanya maafisa kulalamikia hali ngumu inayowakumba nchini Haiti. Duru zimeelezea kuwa mwanzoni maafisa walipotuma nchini Haiti walikuwa wanapata marupurupu ya shilingi 320,000 yakapunguzwa hadi shilingi 280,000 na hatimaye hadi shilingi 90,000. Waziri mwandamizi aliyeshikilia pia wizara ya masuala ya kigeni Musalia Mudavadi amesema kuwa operesheni ya Haiti itaendelea sawasawa bila vikwazo.
Now, there are many countries that are contributing. The US is one. It has contributed some money. It has contributed equipment. The amount that has been affected is close to $15 million. And this we have from a very authoritative conversation with the US. Okay. And we hope it will be unlocked. But other countries that have been supporting, whether it is Canada and others,
Mkuu wa operesheni Jeffrey Otunge amekanusha ripoti kuwa Amerika imesitisha ufadhili wake, akisema ripoti hizo ni potovu.
MSS mission in Haiti remains a priority for the US government.
La mission de la MSS en Haïti reste une priorité pour le gouvernement américain,
As with any transition in government,
comme pour toute la transition gouvernementale.
structural adjustments are expected.
Des ajustements structurels sont entendus.
However, as part of the US administration's
Toutefois, dans le cadre de l'examen en cours
ongoing 90-day review of development assistance,
de 90 jours d'aide au développement pour l'administration américaine,
the MSS mission continues without interruption.
Maafisa waliotumwa Haiti hivi karibuni kulikuwa na wakike wengi ikilinganisha na vikosi vya awali. Dennis Aseto, KTN.